Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Nataka nizungumze kwa habari ya furaha itokanayo na nyumba ya Bwana. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
I was rejoiced when they told me, let us go, the Lord.
Kuna mambo matatu nataka uyajue
There are three things I would like you to know before looking to the scripture.
kabla ya kuliangalia hilo andiko. Jambo la kwanza, zipo nyumba nyingi za furaha,
The first one, there is so many people that's with entitlement.
ila nyumba ya Bwana huwa na furaha timilifu. Ziko nyumba zenye ufahari,
There are so many people that they are with, so many houses are with.
kuna nyumba ambazo ni nyumba za kifalme.
There is a house that is a king house.
Umewahi kufikiria siku moja unaalikwa Ikulu? Kuna vitu utaanza kuviandaa.
There's something that will start preparing.
Wengine wataangalia wanavyovaa, si ndio?
Some they will look how to dress.
Wengine wataangalia wataendaje, kwa sababu Ikulu ni nyumba yenye furaha,
Some they consider how to go. Because the king house is a house with a rejoice.
ni nyumba yenye amani, ni sehemu nzuri sana.
It's a house with a peace. It's a beautiful place.
Lakini nataka nikuhakikishie neno moja, ni nyumbani mwa Mungu peke yake kuna furaha timilifu.
But I want to assure you one thing. It's only house of God only that has a complete happiness.
Ni furaha timilifu iko katika nyumba ya Mungu.
It's a complete happiness that is within the house of God.
Ziko nyumba nyingi zenye furaha.
There's so many houses has happiness.
Yamkini hata nyumbani kwako kuna furaha, namna ulivyopatengeneza, namna ulivyopaweka jinsi paliwe.
Maybe in your house you have happiness. The way that you create it, the way you design, the way it is.
Lakini nataka nikukumbushe neno moja, kuna mahali panaitwa nyumbani pa Bwana.
But I want to remind you one thing.
Hapa ni zaidi ya ikulu, ni zaidi ya sehemu yoyote ile ya kifahari unayojua wewe, ni zaidi ya kila sehemu nzuri unayoijua wewe.
There's a place. This is more than a king house. It's more than anything has was worth that you know. It's more than any beautiful place that you know.
Hili ni jambo la kwanza.
This is the first thing.
Jambo la pili nataka ujue, nyumba ya Bwana hutafsiriwa katika maeneo mawili.
Second things I want you to know.
Inaweza kutafsiriwa kama mwili wako, kwa sababu maandiko yanasema mwili wetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
It can be interpreted as your board.
Kwa tafsiri nyingine, miili yetu sisi ni nyumba ya Mungu mwenyewe.
In the other meaning, our flesh is a temple of God.
Ni mahali ambapo Mungu anakaa na tawala.
It's that's where God sits and governs.
Ni sisi ni madhabahu zinazotembea, kwa tafsiri ya kwamba Mungu anakaa ndani yetu.
It's our altar that's moving. In other meaning, that God is stay, dwell within us.
Hilo ni eneo la kwanza.
That is the first one.
Namba mbili, tunatafsiri eneo maalum
A second one, we meaning the special area
lililotengwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya uungu wa Mungu kujifunua.
that has been isolated and to be ordained. So, when we gather together,
Tunapokusanyika hapa, hili ni eneo lililowekwa wakfu,
it's the area that has been ordained.
ni eneo lililotengwa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya ule uungu wa Mungu kuonekana.
It's the area that has been isolated by God for His godness.
Ukienda kusoma maandiko vizuri utagundua namna ambavyo Suleimani anamuomba Mungu kwa habari ya hekalu lile.
When you read very well, you realize the way that Solomon pray to God.
Anasema ikiwa watakuja hapa na ni wagonjwa, wakikuita usikie.
And he asked if they come here and they are sick, when they call upon you, hear them.
Ikiwa watakuja hapa wana dhambi, umezuia mvua, umezuia vitu vingi kwenye maisha yao, lakini wakijidhihirisha katika eneo hili lililotengwa na wewe, wakakuita, utasikia.
If they come in here, they are sin. You stop the rain. You stop everything in their life. But when they manifest in this area that's isolated and they call upon your name, please hear them.
So eneo jingine linalotafsiri nyumba ya Mungu
So the other area that interprets the house of God is the area that has been isolated for the God, for godness of God, That's God, that's glory of God, that's a fearing of God, that's power of God
ni eneo lililotengwa kwa ajili ya uungu wa Mungu. Ule uungu ule utukufu wa Mungu, ule utisho wa Mungu, ule uweza wa Mungu kuweza kujifunua katika eneo hilo.
to be manifest in that area.
Na Mungu amekupa neema huko hapa.
And God has given you a grace to be here.
Eneo hili limetengwa na Mungu,
This area has been isolated with God, has been ordained with God.
limewekwa wakfu na Mungu. Chochote utakachomuomba ukiwa umekaa hapo,
Anything that you ask when you sit in there, it's not about man of God.
si habari ya mtumishi kwamba nikae naye niongee naye sana.
That's I should sit and speak to him.
Maadamu umekuja kwenye nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu ni kubwa kuliko hata mtumishi wa Mungu mwenyewe.
As long you came to the house of God, house of God is bigger than the man of God.
Manake hapo ulipo ni mahali ambapo Mungu anakusikiliza yale unayoyaomba, yale unayoyasema.
Because where you are, it's a place that God hears you, what you pray and what he's speaking.
Siku ya leo tunaiangalia nyumba ya Bwana kama eneo lililowekwa wakfu kwa ajili ya uungu wa Mungu kujifunua.
Today,
Na Mungu anajifunua namna gani?
how God is manifesting
Mahali ambapo Mungu hupokea maombi ya watakatifu wake.
area that God is receiving the prayer of his righteous.
Ndio maana Yesu alipokuta watu wanafanya biashara hekaluni,
That's why when Jesus see people doing business in the temple, and they told them, you don't know that.
akawaambia, hamjui ya kwamba kile kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 46
A book of Luke chapter 19 verse 44.
anasema, au hamjui ya kuwa imeandikwa nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala.
You don't know that. It's be wrote in the house of my father, it be house of prayer.
So eneo la kwanza unatakiwa ujue uungu wa Mungu unajifunua kwenye nyumba ya Mungu kwa sababu ni eneo lililotengwa na kuwekwa wakfu.
The first area that you want to know.
Watu wanapomuomba Mungu, Mungu anasikia maombi yao. Wakati mwingine hata kama ibada haipo, lakini utasikia msukumo wa kwenda kanisani kuombea mambo yako.
Sometimes even when there's no service, but you hear the push to go in the church, you pray for your thing.
Sio kwa sababu nyumbani hauna mahali pa kuomba.
Not because at home you don't have a place to pray.
Yamkini hata nyumbani una madhabahu umeisimamisha, lakini kuna mahali ameweka jina lake, kuna mahali amelisimamisha jina lake ili aufunue uungu wake.
Maybe at home you have an altar that's your late. But there is a special place that I put his name on. There's a special place that I laid his name on in order to manifest his glory.
Na hapo ndipo panapoitwa kwenye nyumba ya Mungu.
And that's why it's called the house of God.
Utukufu wake unaonekana kwa kusikia maombi.
His glory is manifest by hear his prayer.
Utukufu wake unaonekana
His glory is manifesting by receiving the offering.
kwa kuzipokea sadaka. Kwenye nyumba ya Mungu watu huleta matoleo,
In the house of God, those people give offering.
hutoa sadaka.
They give sacrifice.
Zile sadaka zina maana kubwa katika ulimwengu wa roho.
That sacrifice has a great meaning in spiritual realm.
Ni mahali Mungu anazitakabali sadaka zao,
It's a time that God will receive your offering.
anapokea dhabihu zao.
He's receiving your sacrifice.
Si tu kwamba unatoa kwenye chombo cha sadaka unachokiona,
Not only you giving to the vase of the,
lakini unapopata nafasi ya kuwa kwenye nyumba ya Mungu,
when you get a chance, opportunity to be in the house of God,
kuna wakati Mungu mwenyewe anasimama kwenye sehemu ya sadaka kuona namna ambavyo unaitoa ili aipokee sadaka yako.
there's a time God
Jambo la tatu linaloonyesha utukufu wa Mungu ama ukuu wa Mungu katika nyumba yake ni ule uungu wa Mungu kujifunua. Haina sababu ya kuingia kwenye nyumba ya Mungu kama uwepo wake haupo. So kinachoitafsiri nyumba ya Mungu
also was what meaning of a house of Lord?
sio msalaba juu, ni uwepo wa Mungu ndani.
It's not the cross and it's the presence of God.
Katika nyakati zile maandiko yanasema uwepo wa Mungu ulikuwa unashuka hadi makuhani wanashindwa kufanya kazi yao ya kila siku.
In that season, the word of God says, the presence of God was coming out. Even the priests, they couldn't do anything.
Unaweza kufanikiwa kuwa na kila kitu.
You'll be successful to have everything.
Je, uwepo wa Mungu upo?
Do you have the presence of God?
Kwa sababu ya kanisa ama kwa sababu ya nyumba ya Mungu kuwepo, ni mahali ambapo uwepo wa Mungu
For the reason of the church or reason to be house of God, it's a presence, it's where there's a presence of God. It's there.
unadhihirika.
It's manifesting.
Uwepo wa Mungu unatawala.
A presence of God is governed.
Mchawi akiingia namna hii akakanyaga kwenye hiyo madhabahu, ghafla anasikia kuna kitu kimebadilika, kuna hali ya tofauti. Anajua hapa anayetajwa ni Mungu, anayesemwa ni Mungu, maana hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Unanisikia kitu nasema? Kama ilivyo hakuna ushirika kati ya waliokufa na walio hai. Ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ilijawa na wingu. Sema ilijawa na wingu. Nasema wingu la Mungu litashuka hapa, na utukufu wake utatamalaki na utakaa mahali hapa, na kila atakayetoka hapa atakuwa na neno moja: nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Lakini cha mwisho cha nne, kanisa ni chanzo cha sauti ya Mungu. Mungu huongea kutoka kwenye nyumba yake na maneno yake husambaa dunia nzima. Sauti ya uponyaji inaweza ikatoka kutoka Goba kwenye nyumba ya Mungu ikasambaa dunia nzima, kwa sababu Mungu ameitenga eneo hilo kwa ajili ya utukufu wake.
Ilifika mahali wakasema wale waliopindua ulimwengu wamefika na huko nako. Sauti ile ilitembea mahali mahali, kila mahali. Biblia inaposema nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana, kuna mambo manne ambayo Mungu anatuonyesha hapo au matatu. Jambo la kwanza, andiko hili linaonyesha ukubwa wa furaha izalishwayo katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Furaha itokanayo na nyumba ya Bwana inatokana moja na kusamehewa dhambi na upatanisho pamoja na Mungu. Kama vile ambavyo unafurahi unaposamehewa na anayekudai, ndivyo ambavyo kwenye mbingu Mungu hufurahi watu wanapopatana na Mungu ndani ya kanisa. Kanisa halina maana kama haliwapatanishi watu na Mungu. Haijalishi lina project ngapi, lakini kama hilo kanisa ama kama hiyo nyumba ya Mungu haiwapatanishi watu na Mungu, manake haina maana. Biblia inasema ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu na kugeuka na kuacha uovu wake kuliko wenye haki 90 au 100 ambao hawana sababu ya kutubu. Furaha inayotokana na nyumba ya Mungu ni furaha ya kwanza, ni pale ambapo umeingia hapa kabisa, unajihisi una dhambi mpaka zimekulemea, lakini tutakapoita watu wanaotaka kuokoka, unasimama mbele za Mungu na kusema, oh to Jesus, blessed Savior, I surrender. Jambo la pili nao tafsiri furaha ya Mungu ndani ya kanisa, furaha inayotokana na kufunuliwa kwa pendo la Mungu. Sasa wewe ukijiona unaingia kanisani una mahasira, yaani una hasira kwanza na kanisa, una hasira na kila mtu, una chuki na kanisa, una chuki na kila mtu, ni tafsiri ya kwamba umepotea kiringe. Kanisa sio mahali pa makwazo, kanisa sio mahali pa hasira, kanisa sio mahali pa chuki. Kanisa ni mahali ambapo watu wakiingia wanasikia kupendwa na Mungu, wanasikia kukubaliwa na Mungu, wanasikia kuwa watoto wa thamani wa Mungu. Pendo la Mungu likifunuliwa, watu wanapona, watu wanagangwa mioyo yao, watu wanauishwa nafsi zao, watu wanapigishwa hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hiyo ndio tafsiri ya nyumba ya Bwana. Jambo la pili linalopatikana katika andiko hilo. Andiko hili ni andiko la kiuamsho. Unaposema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, unazungumzia uamsho. Popote kwenye Biblia panapotajwa furaha, manake kuna wokovu. Kamwangalie Filipo alipomhubiria yule toashi, maandiko anasema akaondoka kwa furaha. Tafsiri nyingine ni nini? Wote waliookoka wanatafsiriwa wawe na furaha ndani yao. Tafsiri nyingine ni kwamba ikiwa umempa Yesu Kristo maisha yako, maana yake una amani ya kudumu ambayo haiondolewi na madeni, haiondolewi na shida, haiondolewi na magonjwa, haiondolewi na laana, haiondolewi na kitu chochote. Una pesa una furaha, hauna pesa una furaha. Kila unachopitia unakuwa na furaha. Anasema nalifurahi waliponiambia, sio nilipoamua. Tafsiri nyingine, kuna walioniambia twende. Kumwambia twende, that is a gospel. Biblia inasema hivi, nalifurahia waliponiambia. Sikuwa tayari kwenda, kulitokea watu walioniambia. Hey, sikuwa nimepanga kwenda, walikuwepo watu walioniambia twende. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Sikuwa tayari kwa akili zangu. Yamkini kuna mtu huko hapa, kuna watu umewaacha nyumbani kwako wamelala, ukawaambia tutakukuta baadaye na wewe ibadani. Ulipaswa kuwaambia twende. Andiko hili ni andiko la kiuamsho, lina tafsiri ya kwamba walitokea watu watakaowaambia wengine twende. Na uwe na uhakika hawa wanaosema twende maana yake wamekuwa wao wenyewe sio wazito kwenda. Ndio maana unatakiwa ufike mahali ujue, ukishaona shauku ya kwenda kanisani imekata, wewe jua umeshakata kwenye ulimwengu wa roho. Haijalishi utamwambia mtu sababu gani akakuelewa, sababu yoyote utakayoitoa ukaeleweka, anayekuelewa ni marehemu kama wewe. Na alifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Si kwamba alikuwa tayari mwenyewe kwenda, waliinuka watu walio na shauku, waliinuka watu walio tayari. Mungu anaita Tanzania, Mungu anawaita wamama wa Goba na vijana wa Goba, nendeni mkawaite watu kwa Bwana. Na alifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Kuna watu lazima watoke wakawaambia watu twende, ondoka kwenye kilabu twende, ondoka kwenye dhambi twende, ondoka kwenye laana twende.
Bwana analiamsha taifa. Bwana anaamsha watu walio kanisani. Anawaamsha, nendeni mkawaambie watu twende nyumbani mwa Bwana. Kuna majibu ya ndoa yako, kuna majibu ya huduma yako, kuna majibu ya afya yako. Shatarabayete. Hiyo damu inakuwa kwenye mikono yako. Manake walitakiwa waambiwe twende. Wamechoka lakini twende. Wanaumwa lakini twende. Wamekata tamaa lakini twende. Twende nyumbani mwa Bwana. Maana nyumba ya Bwana ina amani. Maana nyumba ya Bwana ina uzima. Ona aibu ya kila kitu, lakini usione aibu kuwakaribisha watu nyumbani. Utakuwa mtu mchoyo sana kama hutaki watu waje nyumbani kwenu. Ndivyo ilivyo katika ufalme huu wa Mungu. Mungu anakuona wa ajabu kama waleti watu nyumbani kwake. Mwambie kuna watu umekalia furaha zao, maana hujawaambia. Hujawaambia ulipopona, hujawaambia ulivyobadilika. Wanakuhadisia walivyo wazinzi, unawashindwa kuwaambia ulivyobadilika. Wanakuhadisia walivyo wabaya, unawaangalia tu kana kwamba unawahurumia. Huruma yako haitawasaidia, lakini huruma ya Mungu itawasaidia. Rudia nyuma yangu, sema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Sema tena, nalifurahia waliponiambia. Sema lazima wawepo wakuniambia. Wote hapa mliookoka, kuna mtu ulikutana naye akakwambia, alipokuambia ukasema ngoja niende, ngoja nikae nisikilize. Mbona na wewe usiwaambie wengine? Nenda kawaambie mambo Bwana amekufanyia. Jambo la tatu la mwisho, andiko hili linaonyesha ukuaji wa kiroho. Wale wanaoenda kuwaambia wengine watwende nyumbani mwa Bwana ni tafsiri ya watu ambao wamekomaa kiroho. Wewe ukiona kanisani unakuja ni kuwekewa mikono unaondoka, ni kufunguliwa unaondoka, huwezi kumwambia mtu yoyote. Mchungaji yoyote ni genuine, nilisema ataangalia kondoo yupi kazaa kondoo gani. Kuwa kanisani bila kuzaa kondoo ni tafsiri ya wazi ya kwamba kuna kitu hujaelewa. Andiko hili linaonyesha kundi la watu waliokuwa. Kuna watu wameinuka wakajua sababu ya kwenda kuwaambia wengine kwa habari ya kwenda nyumbani mwa Bwana. Muulize jirani yako, umewaambia watu wangapi mpaka sasa kwa habari ya kwenda nyumbani mwa Bwana?
You are here, moving in our midst. We worship you. We worship you. You are here, walking in this place. We worship you. We worship you. You are here, touching every heart. We worship you. We worship you. Waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. Yeah. Waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness. My God, that is everybody. Waymaker,
Waymaker, miracle work, promise keep, Light in the darkness.
raise your voice.
My God, that is who you are.
Oh, you are the waymaker, miracle worker, yeah.
Waymaker, miracle worker, Promise keeper, light in the darkness. My God, is who you are.
That Lift your voice. Waymaker, miracle,
Waymaker, miracle
Mikono yako juu mbele za uwepo wa Bwana. Jesus, you love me too much. Too much. Too much. Excess love. Everybody now. Jesus, you love me too much.
Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Lift your voice. Jesus, you love me too much.
Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Jesus, you love me too much.
You love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Hebu sasa fungua kinywa chako, mwambie Yesu ninakupenda. Mwambie Yesu ninakupenda kwa vile umenipenda kwanza. Aradalabako.
Unaweza ukashika mahali unapoumwa na Yesu anaenda kukuponya sasa. Wakati tunaabudu pale, Mungu akasema na mimi naenda kuponya magonjwa yote. Haijalishi ni ugonjwa gani ulio nao. Kuna mtu Mungu anaondoa uvimbe kwenye ziwa lake sasa. Kuna mtu ambaye Mungu anamponya shingo yake sasa. In the name of Jesus. Mungu anaponya tumbo lako sasa. Katika jina la Yesu aliye hai. Mnyororo uliyefunga miguu, unazuia spidi ya kibiashara, unazuia spidi ya masomo, unazuia spidi ya kazi, unazuia spidi ya kihuduma. Get out! Out! Kuna mtu Mungu anamfungua tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi, tumbo la uzazi. Yes. Tumbo la uzazi. Wewe uliyekaa kwenye tumbo lake na kuapisha kwa jina la Bwana. Get out! Kwa nini unashirikiana na maadui?
Wapi?
Eh?
Sijui.
Unashirikiana na maadui. Ninaona maagent wa kuzimu wakikupa kitu cha kula.
Niliota kwenye ndoto nakula.
Uliota unakula nini?
Nakula nyama, singine maharage.
Ili tumbo lako umelishwa vitu vya kipepo. Out! Out in the name of Jesus. Out! Kwa heri. Power in the name of Jesus.
Tumemmaliza, lakini tumemua, tumechimba shimo mbele yake.
Na kwenye ile tumbo mliweka nini?
Oh, tumemua. Kuna nyama, kuna karanga, ndio tokafe.
Nyama. Mnataka afe. Sasa hichi mlichomfanyia na wafanyia ninyi wenyewe.
Oh, oh.
Eh?
Limerudi baba, limerudi mwanangu, limerudi.
Eh? Eh?
Oh, asante Yesu.
Huyu mama
Oh, asante Yesu.
amekuja hapa, hii nguo yote imekaza kama mama mjamzito. Unaona imerudi.
Imerudi mwanangu. Oh, asante Yesu.
Naitwa Priska. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hii madhabahu na kwa ajili ya baba yangu na mama, pastors wote na viongozi wote na washirika wote.
Karibu.
Nimekuwa nikisumbuliwa na tatizo la sukari zaidi ya miaka 10.
Miaka 10.
Miaka 10 nakunywa dawa kila siku asubuhi na jioni. Sasa nakumbuka nilivyokuja tu hapa ile siku ya nilivyorudi madhabahuni hapa, ilikuwa ibada ya Ijumaa moja jioni. Baba alivyoniona alinikumbatia, neno lake moja alisema, Mungu amekuponya.
Oh.
Nikapokea lile neno, nikaendelea kumshukuru Mungu. Lakini nilikuwa naendelea tu kunywa dawa kwa sababu sukari ilikuwa haishuki.
Ndio.
Sasa ile wakati Ijumaa ambayo watu walikuwa wanaenda kwenye maombi ya mlimani, mimi nilipata dharura, nilitamani sana nihudhurie lakini sikuweza. Kwa hiyo nikamtumia baba message, ilikuwa siku ya Alhamisi.
Ndio.
Nikamwambia baba, kesho nitasafiri naenda Moshi kidogo, mume wangu yuko Moshi kwenye majukumu yake.
Ndio.
Lakini alipata ataki ya ghafla ya pressure inayoshuka mpaka alikuwa amepumzishwa hospitali.
Ndio.
Kule hospitali wakaangalia hawaoni tatizo, lakini mtu pressure inashuka, yani inakuwa kwenye hali mbaya. Basi nilipomtumia baba message hakujibu ile message hapo hapo. Baada ya muda kidogo akanipigia. Akasema uko wapi? Ilikuwa jioni sana. Nikamwambia niko Mbezi. Akasema unaweza kuja hapa madhabahuni? Nikamwambia ndio, njoo ofisini kwangu. Basi nikatoka pale Mbezi nikaja hapa ofisini na nikaweza kumuona baba. Akaniambia Mungu ananiambia niiponye familia yako. Akasema lakini specifically ameniambia nikuponye sukari.
Oh. Na ulikuwa hujamwambia?
Sijamwambia. Akasema Mungu ameniambia nikutamkie neno la uponyaji na utakapo, wala sikuwa nimemwambia kwamba Moshi naenda kumuona mume wangu. Aliniuliza tu unaenda kikazi? Nikamwambia hapana. Akasema Mungu ananiambia nikutamkie neno la uponyaji specifically kwako wewe kwenye sukari, lakini utakapoonana na mume wako ukimshika tu na labda ili kusalimiana na yeye atapokea hiyo neema ya uponyaji. Nilipofika kweli nikasalimiana na mume wangu na nikamwombea, nikamwachia hiyo neema ya uponyaji. Nikaamini kabisa kwamba amepona. Ule usiku, asubuhi akasema, yani toka nimekuja kwenye hizi shughuli zangu, ana zaidi hata miezi miwili mitatu, sijawahi kusikia hii hali ninayoisikia leo ya amani na afya njema.
Ndio. Baada ya kumshika mkono.
Baada ya kumshika. Na kwa kweli ameendelea kuwa mzima mpaka leo, yuko kwenye majukumu yake.
Oh.
Na mimi nikaendelea kuwa mzima. Na ile siku tu baba aliyoniombea niliacha kunywa dawa. Kuanzia ile Jumapili jioni nilirudi nyumbani nikiamini kwamba nimepona, sikunywa dawa na mpaka leo sijanywa dawa na sukari haijapanda.
Pigie Yesu makofi mengi.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.